Nimshangilie Bwana, haleluya. Kwa kweli kabla sijaimba, napenda na natamani kumshukuru dada yangu Christina Shusho kwa heshima kubwa aliyonipa, pia pamoja na waimbaji wote, ili kwenye mtoko wa Pasaka tuweze kubarikiwa wote. Amen. Haleluya. Mimi natamani tuimbe wote. Natamani tuimbe wote, si ndio? Kuna mtu amekuja kwenye huu mwaliko lakini huenda moyo wake umeshuka kidogo. Tunataka tumtie moyo. Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi. Hebu rudia tena hiyo, sema: tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono. Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha. Lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea maisha yetu yasidhulumiwe. Wangapi wanatambua uwepo wa Bwana na neema yake? Sikia ushuhuda huu, twende tuimbe wote. Mmoja alimba namna hii: jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu, na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi. Jamani, karibuni, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu, na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi. Mwingine alisimama akatafakari, akapiga hesabu za maisha yake, akaona mambo yake hayako sawa, akatazama nyuma likotoka, akasema, jamani, ni mambo ni magumu, hali ninayopitia hata sielewi, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani, hali inayoendelea sijui itakwisha lini.
Tunataka tumtie moyo mtu huyu, tumwambie sio kila kinachokuja kwako ni chako, na si kila kiondokacho kwako ni chako. Hata kama unavipenda sio vyako. Vingine Mungu huviondoa ili wewe ubaki salama. Iwe kazi, nafasi, mahusiano au cheo. Japo vyaondoka kwa maumivu, ila jifunze kuviacha viende. Nafasi ya moyo wako mpe Mungu. Chochote kile kikuumizacho kufikia hatua ya kukua, jua ulikikalisha mahali pa Mungu. Mshangilie Bwana. Jifunze.
Bye bye, maana sio vyote ni vya
Oh. Kama huna wivu usiushangilie. Walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu, maana wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe, sio wote wa kwetu. Walitoka.
kwetu na wakuwa wa kwetu, maana wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe.
Shangilie Bwana, wote tunaenda kuachilia. Hey, hey, nimeachilia. Jifunze kuambia moyo wako, hata kama inauma sana, jifunze kusema
Achilia
nimesamehe, Mungu anaona mimi. Achilia. Nakupa ushauri. Wangapi wako tayari kuachilia? Sikia hii. Tafuta mahali pa peke yako, mahali hakuna akuonaye, mahali pasiri pa utulivu, mahali hakuna akusikiaye. Ukakumbuke machungu yako, maumivu yako na machozi yako. Kayakumbuke maneno yote ya kuumizayo moyo wako.
wakumbuke vitu ulivyopoteza, ukakumbuke muda na watu wa karibu, ukakumbuke
Kakumbuke vitu ulivyopoteza, kakumbuke muda na watu wa karibu. Kakumbuke hasara uliyopata, usiyasahau machungu yoyote. Lia, usibakishe machozi, lia, usiyameze yoyote. Toa yanayo usibu moyo, toa yasibakie yoyote. Achilia, sema nimesamehe yote. Si uje umtie moyo mtoto. Nimeachilia, naanza upya. Nimeachilia, sema nimeachilia. Shangilie Bwana, haleluya. Mungu awabariki sana. Hawa ndio akina Christina Shusho wa kesho. Pokea kabisa, ni sadaka hizo. Amen. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.
Muda ulipofika, wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu, nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu. Simshangilie Bwana kwa kutupenda sisi wote. Sijawahi ona upendo. Punga mkono wako namna hii wote twende. Upendo, upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu uthibitika ya wakati wa shida. Haleluya. Unaweza ukanyosha mkono kwa mtoto. Nyosha tu mkono wako kwa mtoto. Wasiofahamu, vipawa huwa vinaanza kwa umri mdogo sana. Mimi nimeanza kuimba na miaka 14 ile rasmi kabisa, na alikuwa na mahali. Nimetoa albamu ya Majaribu ni Mtaji na miaka 17. Siona ile sura nilikuwa kama mzee, ni njaa tu. Nilikuwa na umri wa miaka 17. Kama wasingekuwepo watu wa kututia moyo na kuwekeza katika kile ambacho kilikuwa ndani yetu, leo tusingekuwa tumesimama mbele yako. Kwa hiyo nyosha mkono alafu mbariki mtoto, Mungu amfikishe mbali. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunambariki mtoto huyu, kile kipawa na ile shauku alionayo ndani ifanye kuzaa matunda. Kama watumishi wako tunaachilia neema ile ile ambayo ulituachilia kwa kizazi kingine, kiendelee kutembea nao kwa ushuhuda na kwa ushindi, si kwa ajili yao peke yao, bali kwa heshima ya jina lako na utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen. Tumekubalika, tuna nguvu, ametuchora moyoni tuzao. Namalizia namna hii, imba kwa nguvu. Tulikula mtama kwa maji,
Tukanawiri kuliko wao,
hatukupambwa kama wao.
tukapendeza zaidi yao.
Walitubadilisha majina yetu
Hatima
walipotutupa shimoni. Rudia tena kwa ushindi. Tulikula mtama kwa maji,
kuliko wao,
hatukupambwa kama wao.
zaidi yao.
Walitubadilisha majina yetu. Aendelea hapo, imba.
Tupa shimoni,
Tukae.
walipotusukumia ndio Mungu
Ndio.
walidhani wanatutimiza, kumbe
Aya, rudia kwa mara ya mwisho. Tulikula mtama kwa maji,
kuliko wao, hatukupangwa kama wao.
tukapendeza zaidi yao.
Walipotutupa shimoni, tukaibukia ikulu. Kule
Na nguvu za kifalme ametuchora moyoni tuzao wa shangilie Bwana, haleluya.
Amen. Mdogo wangu, unaitwa nani?
Ella Steven.
Nani?
Ella Steven.
Hilo ni jina lako na la baba au lako tu?
Ella ni la kwangu, Steven la
Ah, Helen Steven. Umekuja na nani?
na mama pamoja na dada yangu.
Mama yuko wapi? Ah, mama njoo Maya. Mimi nilivyoona tu rasta hivi, hamna mtu mwenye rasta hana kipaji. Haya, hongera Maya mama. Anaimbaga. Aha, ana kipaji gani kingine?
Ni mwimbaji pia, anapenda sana kuomba, yaani ni mtu ambaye anapenda sana kuabudu, kuomba. Pia na talent ya kuigiza, ila sana sana ni kwenye kuimba, na anapenda nyimbo za inspiration sana kama za kina Christine Shusho, za kina Angel Benard, za kina Ambwene Mwasongwe, yaani akiimba mwenyewe tunabarikiwa.
Sasa mama, samahani lakini ngoja niangalizie huko. Mbona kama nyimbo zenye ujumbe wa kusema watu ndio alikuwa anaimba kwa hisia sana. Naachia moyoni, unataka kumwachia nani moyoni? Basi asijibu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mama. Ututunzie hiki kipaji. Aya, ubarikiwe. Aya. Anasoma, unasoma mama mtumishi?
Royal Elite.
Kumekucha. Unasoma wapi?
Royal Elite.
Darasa la ngapi?
La sita.
Ah, unaongea Kiingereza. Sura yako tu na Kiingereza vinaenda. Aya, take your daughter and you go. Mshike mkono hapo Bibi Christina Shusho. Wapiga picha jamani. Brother Ambwene, Mungu akubariki sana. Asante kwa kumruhusu ashiriki. I know it was unplanned but it had to happen.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.